Na kupata maelezo. Vile vile pia naungana na Isabella Obara kwa njia ya simu ya video ambaye ni wakili na mtetezi wa haki za kibinadamu, anafanya kazi na shirika la IMLU. Isabella, tulikuwa na matatizo kupatana kwenye mtandao huo na njia hiyo ya simu ya video. Naarifiwa sasa hivi kwamba tunaweza kukupata vizuri. Kama unanipata, karibu kwenye mazungumzo haya, na moja kwa moja tuangazie swala ambalo unalifanya sasa hivi. Tumekutoa kutoka kufanya mafunzo kwa maafisa wa usalama kuhusiana na masuala ya kufanya maandamano na masuala ya kukabiliana na maandamano na waandamanaji. Je, kwa nini mnahisi kama watetezi wa haki za kibinadamu kuna uwezekano ama kunahitajika kuwepo na mafunzo kwa maafisa wa usalama kuhusiana na hilo?
Asante sana Hadia kwa kunialika siku ya leo, na pia nashukuru wakili mwenzangu Mudhuri. Nimesikiza mdahalo na nimefurahia sana kwa sababu most of the important things nimesikia mkidiscuss. Hadia, ni vizuri sana tukianza hii maneno ya training, na si haikuanza juzi, ni kazi ambayo imekuwa ikiendelea sana sana kama shirika la IMLU na partnership na state. Na sisi tunaamini ya kwamba training kama hizi ni important, especially kwa sababu ile kazi ambayo polisi anafanya every single day inafaa kuangaliwa na a human rights lens. Na hii human rights lens utapata ya kwamba siku hizi tuko na mambo ambayo tunaita contemporary issues. Contemporary issues zile ambazo society inapata kupitia kwa saa hivi. Kitambo labda zilikuwa tofauti kidogo, but vile ambavyo maneno yanaenda na dunia inaenda ikibadilika, kuna issues ambazo zinafaa kuangaliwa. So ya kwanza sisi tunaangalia kwamba kunafaa kukuwa na training ambayo tunaelewa difference ya ghasia na maandamano, riot na protest. Hayo ni maneno mawili tofauti kabisa, kwa sababu ukiongelea maneno ya protest, kama wakili mwenzangu alivyosema, hiyo ni right ambayo iko protected under the constitution. Ghasia ni kitu kingine tofauti sana, lakini sisi kama Wakenya tukifanya policing yetu na tukifanya maybe notification na hata tukireport sometimes, unapata kwamba tuna mix the two, na tukimix the two ndio mahali ambapo shida inatokea. Ya pili sana, Hadia, pia nataka tuelewane ya kwamba tukiongelea maneno ya protest, kama historia sisi wa Kenya tunaelewa kwamba mahali tulitoka hakuna demokrasia ambayo ingejengwa ama ingeprotectiwa kama hatungekuwa na maandamano. Labda tu tuangalie multipartyism, unaangalia maandamano ambayo yalifanywa siku hizo. So you can imagine kazi ya maandamano sio maneno ambayo tunafaa kusema mtu mmoja anaweza sema, kama tulivyoona Inspector General jana akisema ya kwamba wameban protest. Protest ni right ambayo imekuwa properly covered under the constitution, na matamshi kama hayo yanaturudisha mbali sana, matamshi ambayo yanaweza leta purukushani na yanaweza leta vurugu. Na sisi kama shirika la IMLU tunasema kwamba kuna spaces ambazo Inspector General na hata hawa organizing officers wanaweza patana wakaongea. Security na safety ya protesters sio kazi ya mtu mmoja, ni kazi ambayo inataka partnership. Kuna stakeholders wengi. So hata tukiongea maneno ya public order, Hadia, ni vizuri pia tukielewa kwamba outside of zile vitu zinazofanyika kwa ground, kuna matamshi yale ya high level ambayo yanaweza leta a confusion. Na nikimalizia sana, pia sisi tuko keen kuangalia that training ya watu ambao kama officers wanaelewa use of force. Sisi tukiwa na hii Public Order Act, tukiangalia it's a very punitive act ambapo sisi ni fanya fujo uone, lakini kama human rights kazi yetu ni kusema kwamba protest zinafaa ziwe peaceful, na kwa sisi, kwa sheria yetu ya saa hizi hakuna mahali hadi ukiangalia vizuri tumedefine unlawful protest. Kitu ambayo tuko nayo tunasema ni a protest iko sawa kama mtu yuko unarmed na ame remain peaceful. Hizo zingine zote ni spontaneous protest ama ni single cause. Single cause ni zile maybe unapata hizi industrial actions ambazo watu maybe kama nurses wanatembea, vitu kama hivyo. So hata tukiendelea kuongea ni nini inafanyika saa hivi, tunafaa tujue pia kuna gaps kwa hii Public Order Act ambayo ni mzee sana, inafaa kazi na mashirika yote ambayo yanafanya kazi, si lazima ikuwe state and non-state actors. Kuna kazi ambayo tunafaa tuendelee kufanya, but tukiwa very keen on our actions based on human rights.
Naam, asante Isabella, nafikiri hizo ni hoja nzuri na tutakuwa tunarudi kwako ndani ya muda usio mrefu.
Asante Hadia.
Labda nipate tu maoni yake Muthuri kuhusiana na ile haki ya mtu anayetiwa mbaroni ama tunasema arrested person, na vile vile haki ya mtu ambaye amezuiliwa. Kumbuka kwenye maandamano haya hatukosi watu ambao wanatiwa mbaroni. Tumeona pia kwenye picha iliyokuja muda sio kwa mrefu kabla ya kwenda mapumziko, kulikuwa na mwanamke ambaye ametiwa mbaroni, tukiona kwamba kabisa huyu anakwenda kuwekwa kwenye kuzuiliwa na maafisa wa usalama. Haki hizi za mtu anayetiwa mbaroni kwanza na mtu ambaye amezuiliwa zinakuja vipi tukihusisha na maandamano haya?
Yeah. Hizo haki ziko kwenye katiba. Unaposhikwa either umefanya kosa ama polisi anadhani umefanya kosa, anaweza kukushika. Anakueleza mbona amekushika na anakutia mbaroni. Ikuja kwa haki ya mtu ambaye ametiwa mbaroni na anahitaji kwenda kotini na vitu kama hivyo, kwa Kiingereza the right to fair trial, ni haki ambayo kisheria tunasema ni absolute. Ni haki ambayo huwezi kuifinyilia, si limited kama zizi zingine kama right to protest. Hiyo ni haki ambayo mtu anafaa kuwa nayo, aende achajiwe. Lakini cha kuhuzunisha ni vipi watu wanashikwa. Tuliona video za mtu akipigwa na rungu alafu anarushwa kwenye ile pickup. Na huyo alikuwa ni mtu wa bodaboda, aliingia hapo na akauliza ako wapi customer wangu? Jambo la kwanza akirushwa pale, hata kwa kwenye maandamano. Ni vipi tunavyowashika watu ambao wanatiwa mbaroni kwenye maandamano. Mindset yetu ni ipi ambapo wakati tunapo jaribu ku maintain your law and order. Ukiangalia venye polisi wana handle hizo protest, utaangalia ni tofauti kulingana na kina nani, jinsi wanavyowatia mbaroni. Tumeona mawakili wakiandamana, tumeona madaktari wakiandamana, lakini pia tumeona watu wa hali ya chini wakiandamana. Watazamaji watakubaliana na mimi, kuna tofauti ya jinsi wanavyoshikwa.
Tiwa mbaroni.
Yeah.
Na tukirudi kwako Isabella, kwa upande huo wa hizi haki za mtu anayetiwa mbaroni ambazo ni haki za kibinadamu na vile vile haki za mtu anayezuiliwa ambazo hazikosi kwenye maandamano haya kuweza kuingiliwa kwa upande mmoja au mwingine. Unapofanya mafunzo haya na maafisa wa usalama, je, kuna masuala ambayo munaibua na vitu ambavyo mnasisitiza katika haki hizi mbili? Na pia Muthuri alikuwa amezungumzia swala la kutiwa mbaroni iwapo umefanya makosa ama iwapo afisa usalama anahisi ama anadhani umefanya makosa. Kunapokuwa na kule kudhani, basi kutakuwa na matarajio gani? Utatiwa mbaroni, uachiliwe, unaweza pia kwenda kushtaki iwapo kuna masuala kama ya kupigwa bila msingi na masuala kama haya.
Asante Hadia, na hii swali inanisaidia again kusema ya kwamba ukiangalia the right to protest, freedom to protest inaambatana ama inaendana na so many other rights, na ndio kwa maana sisi kama human rights organization tunasema we must be very careful, kwa sababu unaona saa hizi tukitoka kwa protest tunaingia kwa maneno ya rights of arrested person. Na hapo tukiangalia maneno rights of arrested person, we are talking about trial and everything, but for us sisi kwa ile kazi yenye tulifanya sana sana, kwanza last week tulipata ya kwamba kulikuwa na violations kadhaa kwa sana sana wale wenye walikuwa wameshikwa. Hadi ya nikwambia kwamba anyone kama alishikwa hiyo siku ya Monday, labda kulikuwa na cognizable offense ambapo maybe polisi alimuona akifanya kitu, maybe alikuwa armed, whatever it was, but kutokana na hapo in 24 hours unafaa kuwa umepelekwa kotini and a charge preferred against you. Lakini hii haikukuwa ile kesi, na kama kulikuwa na any other issue unaweza pewa hata police bond, but hiyo hatukuona. Na pia ukiangalia kuna sometimes unapata huyu mtu ambaye amearestiwa labda ameumia, labda amepigwa, hapo unapata watu wanarusha mawe, kuna tear gas. Huyu mtu ako na right to access medical support or health services, but unapata watu wanakaa na wameumia for such a very long period of time. So ukitoka kwa protest, mtu amepigwa, maybe amekatazwa kuprotest peacefully, unafika kwa rights of arrested person, unaona ya kwamba inaenda ikitrickle down na inaingia kwa vipengele ambavyo labda hatukukuwa tumeona ama tumetarajia. Ndio kwa maana sisi tunashinda tukisema kwamba protest ihandliwe kama protest, sio riot. Na pia Hadia, tukienda kwa wale watu wenye wamearestiwa in this specific spaces, na hiyo inaitwa riot, kuna manual, there's a manual on guidance, na hii manual on guidance of public order management sio ya citizens peke yake, ni ya askari sana sana, ya vile wanaweza handle protest in a way that is standardized and a way that is humane. But certainly sijui hata kama sisi wote labda tunaielewa, but nikikwambia kwamba vile tunavyo handle watu during the protest or after the protest, sheria tunazo za kutosha, labda tu ni kutoelewa ama ni kutokataa.
Naam.
Ni kukataa, sorry.
Nafikiri Muthuri nakubaliana na wewe kwa hilo, namuona akitingisha kichwa kuashiria kwamba anakubaliana.
Yeah.
Labda tukizungumza na yeye kidogo kuhusiana vile vile na ule uhuru wa kufanya biashara, uhuru wa kutangamana ambao pia vile mara nyingi unaingiliwa wakati wa uhuru ama haki ya maandamano kuweza kutekelezwa. Je, watu kama hawa wanafaa kutetea ama kupigania haki zao kivipi? Kwa sababu kama unaona maeneo mengi ambapo maandamano yamefanyika, kujakuwa na biashara za kawaida, usafiri umekatizwa, kutangamana kumekatizwa na mambo mengine mengi ambayo bado ni haki za kibinadamu za watu wengine ambao hawajahusika kwenye yale maandamano.
Yeah. Kitu kimoja ambako kimetokea wiki kutoka wiki, wakati Azimio waseme wanaandamana ni kwamba tumepunguza mazungumzo kuhusu maandamano ikakuwa ni Azimio peke yake. Lakini kama shirika kila wakati tunaangalia maandamano. Hii ndio kazi yetu, this is our bread and butter. And kwa mwezi wa tatu peke yake before Azimio wakuje, kulikuwa na protest sita ambazo zilikuwa zimeripotiwa, wachana zile ambazo hazikuwa zimeripotiwa. Na protest zimekuwa zikifanyika, zitaendelea kufanyika hata baada ya hizi za Azimio. Hilo ndio jambo ambalo kwanza nataka tuangalie kwamba wakati tunazungumza mimi na wewe leo, hatuzungumzi tu kuhusu hii ambayo inafanyika Jumatatu na Alhamisi.
Maandamano ya Azimio.
Na pia katika hiyo maandamano kuna maandamano mengine yanafanyika, Njaa Revolution inaendelea, wanaendelea kufanya maandamano yao. Maandamano yanafanyika online, maana mambo mengine yanaendelea hapo hivyo, si lazima ni haya. So mafikira yetu, mazungumzo yetu yawe zaidi ya hii. Na yakiwa zaidi ya hiyo, tutaangalia hivi vitu vingine ambavyo sasa tunazungumzia. Haki ya wale wengine ambao hawayuko kwenye maandamano, ambao duka na wanafanya biashara zao na mali yao. Public Order Act inatupatia jinsi ya kuandamana. Wapi unaweza andamana? Huwezi ingia kwenye shamba langu na wakati unaandamana, huwezi ingia kwenye property ambayo sio yako na vitu kama hivyo. Nimesema na Isabella pia amesema, criminal acts are criminal acts and they should be treated as such. Yule mtu yote ambaye ataonekana akifanya hivyo. Lakini pia kwa wale waandamanaji ambao wanafanya maandamano, nilivyosema maandamano yanahitaji mipango mingi, ndio maandamano yawe ya amani na pia yawe successful. Unajua inaweza kuwa na yamefanyika lakini haujafanya chenye ulikuwa unataka, lengo lako.
Hujafikia lengo lako.
Lakini tumeona maandamano ambayo ilipangwa vizuri na kila mtu na yakafikia ile chenye walikuwa wanataka. Tuliona maandamano yaliyofanyika ile barabara ya Kasarani Mwiki Roysambu kwa muda karibu wiki nzima hivi ili barabara itengenezwe. Na baadaye barabara ilitengenezwa, kila mtu alikuwa hapo, wananchi walikubali kutembea, wenye magari walikubali kuweka kando, madereva walikubali kupoteza pesa zao kwa huo muda, na yalikuwa ya amani kabisa, yalifanyika vizuri na chenye walichotaka kilifanyika. So nachosema ni kwamba wakati tunaandamana, ili wale wengine ambao yuko kwenye maandamano pia wa enjoy rights zao, both internally wenye wanapanga maandamano na polisi ambao pia wana kazi hapo hivyo pia.
Wanaleta usalama.
Ikija kwa ile right ya association, tunaweza iangalia kwa pande mbili. Pande ya kwanza, ile the fact that tunakuja pamoja na tunaenda kwenye street, tuko na kitu ambacho kimetuleta pamoja. Na pia iko karibu na ile political rights pia, ambayo kwa sababu hii ambayo sisi tunaenda kwenye barabara, unapofinyilia haki ya maandamano, pia unafinyilia hii haki ya kuja pamoja, kwa sababu unatusambaratisha na tuko na lengo letu. Sisi labda ni wafanyabiashara, tunataka kwenda barabarani kufanya hivi. Tuliona wakati muhula huu ulipoanza, wazazi walienda kwenye barabara, walienda mpaka kwa ofisi ya naibu rais wakitaka karo ya shule ipunguzwe. Na ilikuwa ya amani, wakaenda.
Naam.
So wale walikuja pamoja, ukiwasambaratisha umetoa hiyo right to association.
Naam, asante. Naarifiwa kwamba mwenzangu Beldin Waliaula amekita kambi kwenye eneo la Mathare. Kumbuka hii ni sehemu ambayo kwenye maandamano ya juma lililopita tuliona ule msafara wa waandamanaji wa kinara wa muungano wa Azimio ukipita maeneo hayo. Sijui tutakuwa tunatarajia nini juma hili siku ya leo. Atupatie taswira jinsi mambo yalivyo. Atakaporejea nitakuwa napata maoni mawili matatu kutoka kwa Isabella. Beldin.
Naam, Hadia, tuko hapa eneo la Mathare ambapo katika barabara ya Juja Road, kando ya barabara ya Juja Road ambapo kuna vijana ambao wanaleta fujo kidogo, wanarusha mawe katika polisi ambao wameshika doria eneo hili.
Ona huko vile kuko.
Polisi wamefunga barabara hii kutoka katika kijiji kimoja hapa Mathare kuhakikisha kwamba vijana hawa hawaingii katika barabara na kukosa rabsha. Kwa hivyo haya ambayo unaona ni mawe ambayo yanarushwa na vijana ambao wanajaribu kuingia katika barabara kuu ya Juja Road ili waingie mjini, ila polisi wamewasimamisha pale. Kwa hivyo kazi yao ni Kurusha tu mawe, tunatumai mawe hizo zitatupata, ila polisi wamesimama pale kwa zuia vijana hawa wasiweze kuingia katika barabara kuu ya Juja Road ili waweze kuingia mjini. Kwa hivyo hali ni hivi kwa sasa, vijana wanarusha mawe kwa polisi, huku polisi wakijaribu kuwazuia tu wasiingie ama wasiweze kupata ile nafasi ya kuingia katika barabara kuu ya Juja Road ili waweze kuingia mjini kuendeleza maandamano hayo. Kwa hivyo sasa ni vuta ni kuvuta tu baina ya polisi ambao wanakimbizana hapa na pale na vijana hao. Jamani, niko na mwenzangu hapa Gabriel Kemei ambaye anajaribu kuchukua picha, ila mawe hizi pia ni hatari kwa maisha yetu. Kwa hivyo tunajaribu, kuna pale polisi wamerusha vitu za machozi kujaribu kuwatawanya vijana hao ambao wamesimama pale katika barabara hii. Vitu za machozi zenyewe zinashikwa, zingine zikirudishwa pamoja na vijana hawa. Kwa hivyo tunaendelea kupea taswira inayoendelea katika eneo hili la Mathare kwa sasa. Hizi ni picha ambazo zinakuja moja kwa moja kutoka eneo la Mathare ambapo mwanapicha mwenzangu Gabriel Kemei anajaribu. Kuna polisi pale ndio huyo anajaribu kurusha kitu za machozi